Ya taarifa hiyo ya Cecilia Lubanga, tutakuwa tunavuka moja kwa moja hadi Kisumu ambapo wakati maandamano ya Azimio yaliyopangwa yakianza hii leo, kaunti ya Kisumu ilishuhudia utulivu ama kiwango cha chini cha ghasia na vurugu. Barabara mbalimbali zilifungwa na wafuasi wa Azimio, lakini hakuna vifo vilivyoripotiwa katika maandamano hayo au uharibifu wa mali.
What point do a particular section of members of parliament sit to discuss the issue of how the server is supposed to be opened, especially when the recruitment of IEBC commissioners is ongoing? Then what powers do they have to then proceed and then now then open the server? It doesn't make sense. Secondly, how are those sittings going to bring the price of unga down? There's some members of parliament seated in some particular hotel somewhere and probably getting entitled to some allowances. Then if you'll agree with me that there could be a discussion that was going on that could be different from the reasons why people were demonstrating.
Viongozi wa muungano wa upinzani Azimio.